Na ni sehemu ya kutaka tu. Mimi wanasema huku ni sehemu ya watu kufanya dili zao tu, dili tu, hawana nia yoyote ya kusaidia nchi hii, hakuna nia yoyote, ni dili za watu tu. Vijana wanachama Chadema, wananchi wa kawaida wanadhani kwamba watu wana imani na kukomboa nchi. Watu wanatumia vibaya imani yenu, yaani hiyo imani ambayo mnayo, ambayo mnadhani kwamba sijui CCM haiwezi kuwasaidia, hiyo imani ambayo mnayo, wenzenu kina Mbowe na wenzake wanaitumia vibaya kupiga fedha. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ninakwambia ukweli, huyu mzee haumwi, huyu mzee hajapigwa, hajakanyagwa, huyu mzee alilewa, kaanguka, kavunja kifundo cha mguu. Full stop. Ninaunga mkono Azimio. Nashukuru sana.
Waheshimiwa wabunge, huo ni mchango wa Mheshimiwa Peter Lijualikali. Mambo haya yanatuhusu sisi wabunge wenyewe kwa wenyewe, ndio maana kuna kuwa kidogo nilishindwa kueleza. Nafikiri mmeelewa kwa nini nilishindwa kueleza. Kwa sababu mtu aliyepigwa na kujeruhiwa sana kwa kweli hawezi kupelekwa kituo cha afya. Ninyi wote si mnajua jamani tofauti ya vituo vya afya na hospitali na nini. Sasa mtu aliyeumia namna utapelekwa kituo cha afya? Hilo swali la kwanza. Lakini hapa na barua ya imenikuta hapa hapa nikiwa nimekaa hapa ya Halima Mdee, anaomba usafiri wa ndege ili tumsafirishe Mheshimiwa Mbowe kwenda Dar es Salaam. Ndio naipata sasa hivi. Sasa utaratibu wetu ni kwamba referral za namna hii huwa lazima ziwe zimetokana na hospitali ya serikali, tena ni ya ngazi kwa hapa Dodoma hii ya mkoa au Benjamin Mkapa. Lakini ni vigumu kupata referral ya kituo cha afya halafu bunge likaagiza ndege. Na wakati naipata hapa tayari wameshaagiza ndege nyingine, wao wenyewe tayari wanampakia huko kwenda Dar es Salaam. Mwenzetu ameumia, we are not making a joke out of it, lakini kinachoendelea kidogo kinafanya. Lakini pamoja na yote, kama nilivyosema, nimeenda kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu, amepata nafasi ya kwenda kule na kumuona, na Mheshimiwa Rais mwenyewe amepata nafasi ya kwenda kule na kumjulia hali. Kwa hiyo kwa upande wetu tumetekeleza wajibu wetu na tutaendelea kumsaidia kwa lolote lile ambalo linahitajika, lakini isiingizwe siasa katika jambo ambalo kumbe wala siasa haimo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema Mheshimiwa Waziri Mkuu na hasa Waziri wa Mambo ya Ndani alikuwa hapa ametoka nje, ni vizuri polisi wakatoa statements haraka. Tatizo la watu wetu ni go slow. Watoe statement haraka ya kile ambacho wanakijua, kile kipande wanachokijua. Kama kuna kipande bado wanafanyia kazi, sisi hatuwafundishi, lakini watoe kwanza, kwa sababu society ikishakuwa misled, kuirudisha kwenye track huwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo polisi watoke waeleze nini kimetokea na nini kinaendelea. Nilikutaja Mheshimiwa Emmanuel Papian, utafuatiwa na Mheshimiwa Alan Kiula na Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Spika,
Saada Mkuya ajiandae.
pa nafasi na nishukuru kwa mleta hoja hii. Tunampongeza Esther ambaye ametuletea hii hoja ili tuweze kushukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, kwanza ninashukuru kwa jinsi ambavyo Rais ameweza kubeba hili jukumu na utawala mzima wa serikali. Nikupongeze Spika, mimi nilikuwa na mpango kwamba kama nisingekuona kwenye hicho kiti baada ya siku 3 wakati corona inaendelea, mimi nilikuwa nimepanga kukimbia. Sasa nilipokuona nikupongeze kwa sababu nilipoendelea kukaa ililazimika na mimi niendelee kukaa. Lakini nilikuwa nimepanga kwamba nisipokuona mara tatu kiteto. Mheshimiwa Spika, Tunashukuru Mungu kwamba Kiteto hakuna mtu ambaye amekufa kwa korona, lakini tumeendelea kusali kwa kushirikiana na wenzetu ili taifa letu liweze kuondokana na janga hili la korona. Mheshimiwa Spika, Rais ni kiongozi ambaye tumepewa na Mungu, kwa sababu wakati anaingia madarakani tulimuomba Mungu kwamba tunaomba rais ambaye ataiongoza Tanzania iwe hivi ilivyo. Tunamshukuru sana Mungu. Na baada ya hapo tulishukuru Mungu kwa sababu alipoingia madarakani ametutendea yale ambayo Mungu amemuongoza aweze kuyafanyia Watanzania wote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Mheshimiwa Spika, Rais Magufuli ni kama Mfalme Suleiman. Yote yaliyomkuta Mfalme Suleiman kama majaribu aliweza kuyashinda kwa sababu alimwamini Mungu. Na sisi rais wetu, hata kama kutatokea majaribu ya namna gani, atayashinda kwa sababu Tanzania ni taifa teule la Mungu ambalo Mungu ameamua kwamba liweze kuongozwa na yeye. Kwa hiyo tulipoomba akatupa, na yeye akamwamini Mungu, atatufikisha kule tunakotakiwa kwenda salama. Mheshimiwa Spika, Rais Magufuli ni kama yule mama ambaye walipotokea njaa kwenye nchi aliacha ameinjika chungu cha mawe kwenye jiko, akawasha kuni, watoto wakabaki na imani kwamba chakula kitaiva, watakula. Mama akaenda kuemea, akarudi akainjika chungu ili watoto wakapate kupata chakula. Rais wetu Magufuli alituma ndege Madagascar, ikaleta dawa, watu wakapata huduma. Hiyo ni jinsi gani, inaonyesha ni jinsi gani rais wetu amejitolea kuhakikisha kwamba anaokoa Watanzania wetu. Mheshimiwa Spika, Tanzania nyuma, Watanzania ukija kuchunguza kuna jambo ambalo tumekuwa tunalikimbia. Lakini Mheshimiwa Spika, ukiangalia Tanzania siku za nyuma tulikuwa hatusali ipasavyo. Tulikuwa hatusali ipasavyo japo tuna dini. Kwa nini nasema hivyo? Kama tungekuwa tunasali ipasavyo, Mheshimiwa Spika, tusingeweza kuwa na historia ya kukatana vipande vya albino Tanzania. Kama tungekuwa tunasali kweli, tusingefika huko. Sasa tumeanza kusali. Rais wetu ametuongoza akasema tusali, Mungu atatuondoa kwenye majanga kama ya korona. Watanzania wote wamepiga magoti, watu wamesali ndani ya nyumba zao, ndani ya familia zao, misikitini, makanisani. Kipindi chote ambacho kulikuwa na Kwaresma, watu wote walikuwa wanaombea korona iondoke. Kipindi chote ambacho wenzetu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa wanaombea korona ili iweze kuondoka kwenye taifa letu. Niombe kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa kiongozi wa kuonyesha kwamba Tanzania sasa ni wakati wa kufungua ukurasa mpya wa kupiga magoti na kujielekeza kwa Mungu kwa yote ambayo yatatokea. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Rais. Tanzania ni nchi ambayo ukiangalia Tanzania yetu tangu iwepo na iwe na Watanzania hawa hawa, Mungu alivyopanga alielekeza Tanzania isifungamane na upande wowote. Nchi nyingi zimeweka lockdown, Tanzania hatukuweka lockdown. Tumeweza kuokoa economy ya nchi, imeweza kuendelea, tukastabilize, tunaendelea kufanya kazi. Tumeweza kufanya kazi, watu wakaendelea kuishi maisha ambayo ni lazima watafute chakula na riziki iendelee. Lakini Mheshimiwa Spika, corona kama ni virus, huwezi kuplani kwamba imekuja itaondoka mwezi Septemba. Kwa hiyo kwa sababu itaondoka Septemba, tunaweka lockdown, tunatumia budget tulio nayo ili tuweze kuwa tumefunga after September. Kwa hiyo tutakuwa free as if ni kipindupindu. Mheshimiwa Rais, corona tutaendelea kuishi nayo, tutaicontrol, tutaimanage, Watanzania wataendelea kufanya kazi. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa na huo muono, na mwisho wa siku Watanzania tutafanya kazi na bajeti zetu zitaendelea na kazi zetu zitaendelea ili maisha ya Watanzania yaweze kuwepo. Ukiweka lockdown kwa virus, it means virus haitaisha, nchi itaendelea kupata matatizo, lakini Watanzania wetu wameendelea kubaki salama. Ili zote ni kuendelea kumwomba Mheshimiwa Mungu aweze kumuongoza Mheshimiwa wetu Rais aweze kuendelea kudumu na aweze kufanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wote kwa namna ambavyo sisi tunaendelea kumwamini. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, tunakushukuru na nashukuru kwa nafasi ambayo nimeweza kupewa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Emmanuel Papian. Nishakutaja Mheshimiwa Alan Kiula, utafuatana na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya.
Mheshimiwa Spika, nami nishukuru kwa kunipa nafasi ya kusema maneno machache kuweza kuunga mkono azimio hili muhimu ambalo limekuja wakati mwafaka kabisa. Tunatambua kwamba tutakaochangia tutakuwa wachache, lakini tutakuwa tumewawakilisha wabunge wenzetu, kwa sababu wote tuna mawazo sawa na wote tunatambua kazi kubwa inayofanywa na rais. Mimi nijaribu kutafakari kidogo na kupitia vitabu mbalimbali ambavyo nimesoma nikiwa masomoni, lakini nikagundua kwamba rais wetu anazo tabia na characteristics mbalimbali. Moja ni visionary leader, anaona mbali. Janga hili la corona lilipoingia, nchi zote duniani, mataifa makubwa yalitaharuki, na baada ya kutaharuki yakaanza kufanya copy and paste, kuchukua mbinu zilizotumika nchi fulani nao wanapeleka kwenye nchi zao. Lakini rais alikaa akatafakari na akatumia muda wake, akaona ni muda mwafaka wa kuendelea kutoa uongozi. Na tulipofika leo hii tunaona kwamba kweli huyu ni visionary leader. Lakini jambo la pili ni charismatic leader, ni kiongozi mwenye karama. Ni viongozi wachache sana wanaoweza kuwa na karama, na jambo hili limejidhihirisha. Ukienda kwenye chombo cha baharini, kama unaenda Mafia kwa ndugu yangu Mheshimiwa Dau hapa, mtu yoyote anaweza kuendesha mtumbwi, lakini bahari inapochafuka ndipo tunajua nani mwenye leseni kamili. Sasa kwa yeye kuwa charismatic leader, tumeweza kuona kwamba ana leseni kamili na ni kiongozi bora. Lakini rais wetu pia amejipambanua kwamba yeye ni mwanasayansi kamili, kwa sababu baada ya janga hili kutokea, mambo mengi yametokea. Alikaa chini akatafakari mpaka akawa na mashaka na vipimo vinavyopima hili janga la corona. Na baadaye tunaona mataifa makubwa nao yalikuja kufanya utafiti na kuona kwamba vipimo hivyo vina changamoto. Kwa hiyo rais wetu ni mwanasayansi, na pia alikumbuka alipokuwa anafundisha masomo ya sayansi kabla hajawa mbunge na kabla hajawa rais. Lakini rais wetu ni mtafiti, ni researcher, amewatangulia mbele watafiti na ameweza kufanya utafiti ili kuweza kutoa njia ya jibu hili. Rais wetu ni mchumi, best economist, ni mchumi mzuri. Tukiangalia mataifa makubwa, World Bank na IMF walisema watukopeshe. Yeye akakaa chini akasema hatuhitaji mikopo, tunataka mtufutie haya madeni. Hiyo ni jambo kubwa na inahitaji uwe na nguvu za ziada ili uweze kutoa kauli hiyo kwa mataifa makubwa. Na mpaka leo tunapozungumza ziko nchi hata za East Africa Mashariki, za Afrika Mashariki ambazo zimechukua mkopo huo. Lakini sisi Tanzania hatukuomba. Rais alisema tutapambana, tutapambana kama tulivyo na tutaona tutafika wapi. Taarifa za uchumi zilizotolewa na Benki Kuu zilikuwa zinaonyesha uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 6.8. Na janga hili la corona, nchi kubwa zenye muscles zitabidi kwamba hali ya uchumi itashuka, na wakatoa statistics za uchumi kushuka. Kwa hiyo rais wetu akakaa akatafakari, akaona lazima yaende njia nyingine. Wakati mwingine ukienda barabara ukiwa peke yako unaweza ukaona umekosea, lakini hakuwa amekosea, kwa sababu hatua alizochukua ikiwepo kusema kwamba Tanzania hatutafanya lockdown ilikuwa ni hatua kubwa sana. Na alisema Dar es Salaam haiwezi kufungwa. Humu ndani bungeni kulikuwa na hoja hata mpaka za kuahirisha bunge. Kwa nini tuahirishe bunge? Wewe Spika pia ulisimama imara kwa kutokuahirisha bunge na ukatafuta mbinu mbadala. Na wenzangu wamesema wako wamama wanatembea wanauza nyanya, wanauza mchicha. Hawa wajasiriamali tuwapa vitambulisho vya wajasiriamali wangekula wapi? Kwa hiyo rais aliona mbali, akaweza kuona njia sahihi namna ya kutupeleka kwa janga hili. Sio kwamba alikuwa haioni shida, shida alikuwa anaiona na hatari alikuwa anaiona, Lakini aliona asimame imara na atoe uongozi na uongozi sahihi. Rais wetu pia ameonyesha kwamba ni mcha Mungu, kwa sababu alisema tusali, tufunge, na alimtegemea Mungu. Niliona clip fulani walisema we don't need prayers, we don't need preachers, prayers, yani kauli fulani ambayo ilikuwa kama inamdhihaki, lakini rais wetu alisimama imara, alishirikisha madhehebu yote kusali, na sasa tunapata matokeo yake ambayo ni matokeo yenye mwelekeo mzuri. Kwa ujumla wake, nimejaribu kuonyesha jinsi rais wetu ambavyo amekuwa akitoa uongozi, na rais wetu ameingia kwenye changamoto kubwa kwa sababu kulikuwa na tishio la uchumi. Anguko la uchumi ni tatizo kubwa sana, lakini ameweza kusimamia na uchumi wetu tunakwenda. Ziko changamoto za hapa na pale tumezipata, lakini shughuli za kiuchumi zinaendelea. Lakini pia kulikuwa na swala la anguko la kisiasa, kwa sababu kama nchi zingine watu wameanza kuandamana, maana yake hilo ni anguko la kisiasa. Kwa hiyo rais wetu alitambua mambo haya yote, anguko la kiuchumi na anguko la kisiasa, akatafuta mbinu mbadala ya kuweza kutoa uongozi na kuweza kuifanya Tanzania iweze kuvuka salama. Alisema hii pia ni vita ya kiuchumi pamoja na mengine, yaani ni vita ya kiuchumi. Kuna mtu mmoja, mtafiti mmoja alisema chanjo ikija itagharimu kiasi gani? Kwa hiyo rais wetu aliweza kutoa maelekezo sahihi na timu yake ikiongozwa pia na waziri mkuu waliweza kutoa uongozi sahihi kabisa ili kuweza kupambana na janga la corona. Miradi mikubwa ambayo inaendelea nchini ikiwepo ujenzi wa Stiegler's Gorge ungeweza kusimama. Ujenzi wa reli ya kisasa ungeweza kusimama. Watanzania wangapi wameajiriwa? Hivi wiki moja iliyopita waziri mkuu alitoa takwimu za Watanzania walioajiriwa kwenye ujenzi wa reli ya mwendokasi. Kwa hiyo watu hao wote wangekuwa hawana ajira, wako majumbani. Nchi zilizoendelea zilizofanya lockdown zina uchumi mkubwa, na uchumi huo unaweza kuwapa watu maisha kwa muda fulani, na zenyewe zimefeli. Marekani yenyewe sasa hivi inahangaika. Rais wetu alitambua hilo jambo, na kulikuwa na vitisho vingi. Humu ndani yuko mbunge alisema tutakuwa tunatoa jeneza moja baada ya jingine, na bunge tulisema alaaniwe, na kweli amelaaniwa, kwa sababu bado tuko imara na tunaendelea, na leo hii tunaendelea kupitisha bajeti. Hii shughuli ya bajeti isingepita hii, watu wangekuja kusema wapinzani kwamba tumevunja utaratibu, serikali inatumia pesa inapotaka yenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na sisi na tunaendelea kukamilisha kazi ambayo iko mbele yetu. Na rais hakuwa peke yake, walitokea majemedari wengine, Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Msukuma, Mama Tibaijuka walionyesha namna ya kupiga nyungu, walionyesha namna ya kupiga nyungu. Kwa hiyo hiyo yote iliweza kusaidia kuweza kutuimarisha kisaikolojia. Mheshimiwa Spika, watu wengi hawajui, pamoja na sifa hizo zote, ukigugo sasa hivi utagundua kwamba katika Afrika Rais Magufuli ni mmoja wa wasomi, anaweza kuwa rais wa kwanza au wa pili kwa usomi. Kwa ametumia usomi wake huo, na pia mwenyekiti ambaye huwa anakusaidia alisema Rais Magufuli ni genius. Ametumia ugenius huo kuweza kubashiri mambo yanayoweza kutokea, lakini kutafuta mikakati ya kuwavusha Watanzania. Na sisi tunaona kila dalili ya Watanzania kuvuka. Tunapata taarifa za kupungua kwa wagonjwa, tunapata taarifa za mahospitali kufungwa, ambayo sehemu ambazo wagonjwa walikuwa wanapokelewa, lakini bado rais amesisitiza kwamba tuchukue tahadhari. Vyuo vimeweza kufunguliwa na tunataraji watoto ambao wako nyumbani wa ngazi mbalimbali watakwenda, watafungua, watarudi shuleni. Kwa hiyo Rais Magufuli ameweza kunusuru uchumi wa taifa. Rais Magufuli ameweza kunusuru hali ya kisiasa Tanzania. Rais Magufuli ameweza kutunusuru na sisi Watanzania kwa ujumla wake. Jambo lingine muhimu ambalo amechangia Mheshimiwa Lijualikali na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, taarifa za matatizo ya wenzetu haya zinatakiwa zitolewe mapema kwa vyombo vya habari, kwa sababu chombo cha habari kikiandika hicho kitu ndio kinaaminiwa. Hasa kama kuna jambo lingine, hilo jambo lizungumzwe haraka, maana haya mambo ndio ya kukemewa. Amesema Mheshimiwa Lijualikali, sanaa zinachezwa na hizo ndo sanaa zenyewe za kuelekea